Zitakuwa bayana siri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurril mayamin, amma ba'd. Kama ninavyojulikana kwa majina ya Sheikh Mustafa Rajab Shaban, Sheikh wa mkoa wa Dodoma, lakini ndio imamu mkuu wa Masjid Gaddafi au mkurugenzi wa markazi ya Gaddafi hapa jijini Dodoma au mkoani Dodoma. Tumeona sababu ya uwekezaji wa kiwango cha juu katika eneo la msikiti wetu wa Gaddafi mkoani Dodoma kwa sababu zifuatazo. Kwanza, hapo awali baada ya kujengwa msikiti huu kulikuwa hakuna sababu ya uwekezaji kutokana msikiti ulikuwa chini ya ufadhili wa World Islamic Call Society, chini ya ufadhili wa Jamiyatu Da'wati al-Islamia al-Alamia ya nchini Tripoli, Libya, kipindi cha uhai wake almarhum Kanal Qaidul Qiyadati Shaabia Al-Islamia Al-Alamia Muammar al-Gaddafi, kwa sababu kila kitu, uwezeshwaji wote ulikuwa ukitoka nchini Tripoli, Libya, kupitia Jamiyatu Da'wati Al-Islamia Al-Alamia World Islamic Call Society ya nchini Tripoli, Libya. Lakini kama siku zote tunavyozungumza, amani haifai kuichezea. Amani ni kitu ambacho yatupasa kuilinda na kuichunga. Amani yetu ni tunu yetu, kuichunga na kuilinda ni jukumu letu. Baada ya kutoweka amani nchini Tripoli, Libya au nchini Libya na kuuawa aliyekuwa kiongozi wa nchi ya Libya Kanali Muammar Gaddafi, jambo ambalo lilisababisha kuzorota miradi yote ambayo yote ilikuwa ikifadhiliwa na Libya katika mataifa mbalimbali. Lakini nizungumze tu mimi mwenyewe binafsi naizungumza hapa ni mmoja katika zao la ufadhili wa Kanali Muammar al-Gaddafi au Gaddafi, kwenda kusoma kwangu masomo ya ngazi ya juu, elimu ya juu, mpaka kurudi kwangu hapa na kuweza kukiongoza kituo hiki. Kituo hiki cha Gaddafi kilikuwa ni kituo ambacho mahitaji yake yote yanakidhiwa kwa wakati mwafaka. Kuanzia maimamu walikuwa wanalipwa, wafanya usafi wanalipwa, lakini pia vile vile walimu wanaosomesha hapa walikuwa wanalipwa, lakini pia vile vile huduma, uboreshaji, lakini pia vile vile hata ukarabati ulikuwa unasimamiwa na World Islamic Cultural Society kipindi cha uhai wake kiongozi wa Libya Kanali Muammar al-Gaddafi. Baada ya kufa kwake sasa mambo yakaanza kuyumba, miradi mbalimbali, mataifa mbalimbali ikawa inayumba. Kwa hiyo hapa kwetu ikapelekea sasa yale manufaa tuliyokuwa tukiyapata kutoka huko tukawa hatuna tena. Hivyo basi sababu ikapelekea sasa tubuni mikakati ya kuhakikisha tunatafuta uwekezaji ili kuirejesha huduma ikae katika mahala pake stahiki. Ndipo tukaona tuitumie nafasi ya ardhi aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani katika Suratul Rahman, wal arda walaaha lil anam, ardhi imewekwa kwa ajili ya maslah ya viumbe wote wanufaike kupitia ardhi. Kwa hiyo tunaweza tukawa tuna matumizi bora ya ardhi, sio bora matumizi. Kwa hiyo tukaona ardhi tuliyokuwa nayo ni kubwa, sehemu ya garden ambapo sio sehemu ya parking kama wanavyosema wengine, oh, itakuwaje sasa parking, msikiti ulikuwa na nafasi au nafasi? Msikiti mpaka sasa hivi bado una nafasi. Tulichukua tu sehemu ya garden Tukafanya uwekezaji mkubwa wa mradi unaochukua bilioni 1 na milioni 500 ambao utakuwa ni mradi tuite vunja bei, mradi ambao la mathila lahu, hauna mfano. Tumewekeza, majengo yanaendelea, na kama mnavyoona namna tunavyokagua mradi huu na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali na jopo lake zima, akiwepo katibu mkuu wa BAKWATA ndugu yetu Alhaji Nuhu Jabir Mruma na viongozi wengine wengi wa kitaifa walipita hapa wakakagua mradi ulikuwa chini mwezi tu uliopita, lakini sasa hivi mradi uko juu kabisa. Ile ghorofa yake Mheshimiwa Mufti alihoji kwamba utakuwa ni mradi wa chini au kutakuwa na gorofa, akaambiwa kutakuwa na gorofa. Kwa hiyo kipindi akati anahoji kulikuwa bado mradi uko chini kwenye foundation. Sasa hivi tayari tumeshafika gorofa ya kwanza, tunamimina nini jamvi lile la juu, na mradi kama tulivyosema unagharimu kiasi cha bilioni 1 na milioni 500. Walillahi alhamdu, tunamshukuru. Kasi inayokwenda ni kubwa sana, na mradi huu haujaanza muda mrefu. Kwa hiyo kasi mpaka mwezi wa tatu hapa kila kitu tumemaliza, na insha Allah kama ni wapangaji wanaweka maofisi, maduka, biashara mbalimbali, wana biashara watakuwa tayari mpaka mwezi wa tatu, mpaka mwezi wa nne wako full na wameshakamilika, na mradi unaendelea, kitega uchumi kinaendelea, ambacho kitaleta taswira nzuri ya kupendezesha makao makuu ya nchi au jiji hili la Dodoma, kwa kuwa na mradi unaendana na taswira ya makao makuu, ambapo hilo mimi binafsi ilikuwa ni ndoto zangu kwamba isiwe makao makuu ya ofisi, wizara, nyumba za serikali, lakini tuwe makao makuu pia nyumba za ibada, miradi ya kitaasisi mbalimbali zikiwepo taasisi za kidini. Pili, uendane na hadhi ya msikiti wenyewe wa Gaddafi ulivyo, msikiti ambao ni international, msikiti ambao ni international. Tumeona wanafunzi jana juzi wametoka chuo gani cha Mbeya cha uhandisi, wanakuja zaidi ya wanafunzi 300 400 wamemwagwa hapa wakichora, wakiangalia namna ya material yalivyo, namna msikiti ulivyotengenezwa. Lakini tuna bweni la wanafunzi wa Darul Maarifi ambalo la kisasa, ambao ulikuwa msikiti wa zamani, ambao umezaa msikiti huu, ule ulikuwa unaitwa Masjid Quba, huu Masjid Gaddafi. Yani Masjid Quba umezaa Masjid Gaddafi. Msikiti Masjid Quba wenyewe ule ambao umezaliwa na kisikiti kile kidogo ambacho ni jiko la wanafunzi. Sasa hivi ile sehemu ya msikiti wa zamani tumegeuzwa kuwa ni mabweni, lakini hapo hapo tumeweka maendeleo mengine, kuweka vyoo special maalum vya wanafunzi wasichanganyike na waumini. Lakini pia vile vile tumeweka sehemu ya kuoshea ndugu zetu marehemu wanayekufa hawana ndugu, na hata waliokuwa na ndugu pia vile vile kuwaosha na kuja kuwaswalia hapa moja kwa moja na kuwatakia maghfira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo misikiti au inatakiwa ichukue taswira ya kisasa, irudishe msikiti kama kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwamba msikiti ulikuwa university hapo hapo, msikiti ulikuwa ikulu, nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hapo hapo, msikiti ulikuwa ni hospitali, kwa benki zilikuwa msafara khani, ilikuwa ni msikitini kipindi cha enzi ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo wito wangu kwa Waislamu wa Dodoma, tuhakikishe tunaendea kasi maendeleo, na hata kuchukua maeneo viwanja, tusichukue viwanja vya heka moja au heka mbili kwa ajili ya msikiti ikawa hata eneo la parking hakuna. Kwa hiyo tuhakikishe tunachukua maeneo ambayo huduma za kijamii zinaweza zikapatikanika ndani ya msikiti. Tutakuwa tumeurejesha msikiti katika hadhi yake, tutakuwa tumeupa heshima yake, tutakuwa tumeurejesha katika hadhi ya kipindi cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nafasi ya msikiti katika Uislamu. Kwa hiyo nawashukuru, namshukuru Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali, ambaye siku zote yeye kilio chake ni kuhakikisha kwamba namna gani Waislamu watapata maendeleo, na namna gani Uislamu utapata maendeleo, na namna gani Uislamu wa nchi utapata heshima kubwa, na namna gani pia Uislamu utapata heshima kubwa. Na maneno yake kwamba haifai kufukua makaburi, tusifukue makaburi, kwa sababu amefata maneno ya Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam alisema alislamu yajubu ma kabla, Uislamu unafuta yaliyopita. Waliofanya kiasi chao wamefanya, na ndio maana wamefanya wakabakia. Na sisi hapa tulipofika sasa, twende kwa kasi mbele zaidi, ili kizazi kijacho nao walikute baraza, wakute Uislamu katika hali iliyokuwa nzuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.